Salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'an wa amalan salihan. Tunaendelea na somo la fiqhi na tukiwa kwenye mlango huo atawkilu fi aqdi nikahi, kuwakilisha katika kifungo cha ndoa, kwamba je, unaweza ukamwakilisha mwenzako amwozeshe mtu wako au akuozeshe wewe? Atawkilu fi aqdi nikahi, kuwakilisha katika kifungo cha ndoa. Yajuzu tawkilu fi nikahi, inajuzu kuwakilisha katika kifungo cha ndoa. Sawaun kana alwaliyu hadira, sawa akawa yule walii yupo hana safari yoyote, au ghaiba, au akawa hayupo. Mujbiran, mwenye kumlazimisha mwanamke kwamba ana mamlaka ya kumwozesha mtoto wa kike bila ridhaa, au ghaira mujbirin, au si mwenye kumlazimisha yule mwanamke kumwozesha japo hataki. Si tumeona huko nyuma ihtilafu iliyokuwepo kumwozesha mwanamke hajaridhika, tukaona kwamba kaulu aljumhur ndoa itasihi ikiwa ni bikra, sawa iwe hajafikiria au kafikiria. Na Imamu Abu Hanifa akakataa kabisa, akasema bila ridhaa yake ndoa haitasihi. Sasa tunaambiwa hivi, yajuzu tawkilu, inajuzu kuwakilisha fi nikahi, katika ndoa, sawaun sawasawa, kana waliyu hadhira, akawa yule walii yupo kwamba hana safari yoyote, au ghaiba, au hayupo kwa maana yuko mbali. Mujbiran, akiwa yule walii ni walii mujbir, yani ana mamlaka ya kumwozesha mwanamke bila ridhaa yake, au ghaira mujbirin, au akawa ni walii ghairu mujbir. Ghairu mujbir ni walii ambaye hana mamlaka ya kumwozesha mwanamke bila ridhaa yake. Tumefahamiana eh? Ana uwezo wa kuwakilisha walii kama huyo kwa sifa yote atakayokuwa nayo, sawa awe ni baba au kwa madhehebu ya Shafi awe ni babu, ana uwezo wa kuwakilisha, au akawa ni mtu mwingine tu ndiye walii, pengine ni kaka yake, ni ami, basi inajuzu kuwakilisha. Ikisha kumpa nafasi huyu ndiye walii, tumefahamiana eh? Anaweza kunini kuwakilisha. Tujalie wewe unataka kumwozesha dadako au ndugu yako, basi inajuzu kumwakilisha. Umeelewana vizuri? Faqad ruwiya, hakika imepokelewa, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam wakala Aba Rafi'in, amemwakilisha Aba Rafi'i fi tazwijihi, kumwozesha yeye Maimunata. Nani yeye? Ndo wali. Mtume amesema ana waliyun liman la waliya lahu, mimi ndiye wali kwa mwanamke asiye wali. Sasa kulikuwa wanawake wengi wamesilimu, watu wao ni makafiri. Tumefahamiana, tujalie ndo Mtume akataka kuoa yeye, tumefahamiana, hawezi kujiozesha yeye kama ni yeye, itabidi afanye nini? Amwakilishe mtu mwingine amuozeshe. Tumefahamiana vizuri hapo kwamba Mtume wakala Aba Rafi'i, alimwakilisha Aba Rafi'i fi tazwijihi Maimunata, katika kumwozesha yeye Maimuna. Wa wakala Amr ibn Umayyah, na akamwakilisha Amr ibn Umayya fi tazwijihi, katika kumwozesha yeye Umma Habibata, Ummu Habiba. Tumefahamiana kwamba akawakilisha. Itakapokuwa mathalani wewe unataka kumuoa mtoto wa ami yako, mtoto wa nani? Ehe, tumefahamiana vizuri. Wewe ndiye walii, usije ukajiozesha. Tumefahamiana, umwakilishe mtu Mwingine. Juzi nilipata kesi ya swala, si kesi kwamba labda kesi ya mahakamani, kwamba kuna mtu mmoja alimuoa mwanamke, ndio huyo binti ya miaka, wakazaa walipozaa, lakini sasa wakaachana, lakini katokezea mume mwingine kuja kumuoa, wali ni nani? Ni yeye. Sasa ndio swali linakuja, atafaa walii? Ndio, eda ishamalizika, hana haja. Aliyekuwa mkewe atamwozesha nani? Lakini ndio panahitaji jasiri, unasema niambia, kama hatuweza mwenyewe kupiga goti, basi awakilishe. Na huyu huyu wangelikaa hata wakazikana, basi mathalani mkewe akafa mwanzo, basi mume angerithi kwa pande mbili, kwa upande kama ni nani mume, na kwa upande wa pili kama ni nani baba. Nafahamiana eh? Waliannahu, kwani na kwa ajili ya kwamba hiyo ndoa aqdu muawadhatin, ni kifungo cha badala, kwa maana fajaza tawkilu fihi kalbai, inajuzu kuwakilisha ndani yake kama kuuza, kama inavyojuzu gari yangu hii niuzie, hata kama mwenyewe uko pale pale. Tumefahamiana, wewe ndio huna uwezo huo, inajuzu kumwakilisha mtu niuzie, hata kama uko pale pale, huna safari yote, uko kwenye mazingira yale yale, inajuzu. Basi na ndoa ndio hivyo hivyo, bali hii kuwakilisha katika ndoa ichukuliwe kama ni dharura, isiwe tena kama ndio mtindo wenyewe wa kisheria. Tumefahamiana? Ni uzuri wa kuwakilisha iwe una dharura, kama kuuza hujui kuuza, lakini hata kama unajua una mihali tu kwa anayetaka kununua jamaa yako. Tumefahamiana? Unaweza ukamwakilisha mtu mwingine atakayempiga bei kubwa, unasema ehe. Kwa hiyo inajuzu hivyo. Waliannahu, na kwa ni hakika hiyo ndoa aqdu muawadhati, ni kifungo cha badala, kama unaweza ukafanya wewe au akafanya mwingine. Kwa hiyo fajaza tawkilu fihi, inajuzu kuwakilisha ndani yake kalbai, kama ilivyo katika kuuza. Tufahamiana vizuri. Mlango wetu wa mwisho, ilanu nikahi, kutoa taarifa ya ndoa. Osha unaficha, ana fitina ni wengi, lakini ukiona sasa harusi imeshakwenda kutiwa hina, anza kuambia jamaa, tumefahamiana. Kwa sababu pale tena hina imeingizwa, si aghlabu sana tena fitna kufanya kazi. Ilanu nikahi, kutoa taarifa ya ndoa. Ilam ayuha almuslimu, jua ewe Muislamu, kad arshadatina shari'atu lislamiyatu, hakika imetuongoza sisi sheria ya Kiislamu, ila ilani, kunako kutoa taarifa, ani zawaji, ya ndoa, hata yatamayaza, mpaka itofautike, ani sifahi, kutokana na uzinifu. Mzinifu hatoi taarifa, tumefahamiana. Kwa hiyo itofautishe kati ya ndoa na uzinifu, usije ukaenda ukaoa wewe peke yako, si jambo zuri. Itasihi ndoa ukiozeshwa huko, lakini iwepo tofauti kati ya uzinifu na ndoa. Tumefahamiana. Ilam ayuha almuslimu, jua ewe Muislamu, kad arshadatina shari'atu lislamiyatu, hakika imetuongoza sisi sheria ya Kiislamu, ila ilani, kunako kutoa taarifa, ani zawaji, ya kuoa, hata yatamayaza ani sifahi, mpaka itofautike ile ndoa kutokana na uchafu wa zina. Walianna hadha lilana, kwani hakika huku kutoa taarifa, yataratabu alaihi kathirun min ahkami shariati lislamia, yataratabu alaihi, kunafuatana juu yake, kathirun min ahkami shariati Islamia, sheria nyingi za Kiislamu. Walianna hadha al-ilana, na kwani hakika huku kutoa taarifa, ukawatafuta watu fulani ukawapa taarifa, jamani, na harusi siku fulani mnipeleke. Yataratabu alaihi, hufuatana juu yake, kathirun min ahkami shariati, sheria nyingi, nini, hukumu nyingi za sheria alislamiyati, za Kiislamu. Kwanza ndani yake watapata thawabu watu kuitikia wito ule katika haki ya Muislamu na Muislamu mwenzake. Tutakuja kuona huko mojawapo ni ijabatu da'wa, kuitikia wito wa kheri, watu watapata thawabu, utatengeneza sadaka ya utakachokipata. Kwa hiyo hufuatana na mambo mengi. Wayambaghi, na inatakikana an yahdhura alaqda, wahudhurie kifungo cha ndoa ahlu taqwa, watu wa uchamungu, watu wa chamungu, wasalahi, na watu wema. Leo hii wale watu wasiotaka lolote ndio hualikwa, na ndipo unapoona siku hizi msafara wa harusi, nyuma mwisho kuna madumu. Kama ilikuwa ni mfanyakazi, mbele pana forward imeshusha mapaulo barabarani, njoni shamba mtaona. Tumefahamiana. Lakini hapo kati pana heri ya wapiga dufu, kina mama wanatikisa matiti, lakini mbele kuna gari basi yote inayumbayumba, kina mama kukata viuno mpaka kutoa nje ya vioo. Tumefahamiana. Lakini huko mbele kuna gari ya harusi, lakini na mbele tena kuna harusi anaongoza msafara wa maasi, ikawa kama shetani yule shekhe tulivyowafikisha walima. Na ndiyo mimi husema kule, mtu akihakikisha harusi yake anapiga ngoma ya aina yoyote, atachukua msafara wa kina mama unaokwenda uchi, haujavaa nguo za kisheria, na nyuma kukawekwa kheri. Lakini ndo siku nyingine wanakaa mbali. Na siku moja nilikuja kumwozesha mtu mjini, basi kuna gari ya vijana wanaopiga ngoma makusudi, wamekaa masafa hapa na darajani, lakini wamekata mwanzo kona ile, maana ndio wanakujua. Hatujafika tunasikia ngoma kama huko, walevi pia hao kina nani, harusi inaweza vijana wake pia, harusi iko kule, nadhani kawapanga wasije wakafika huko, lakini kama harusi iko hapa, wao wamekaa kwerekwe. Tumefahamiana? Sijui tuseme ndo kuheshimu au ndo kawapanga au vipi? Sasa leo shekhe anakwenda kuozesha, ameongoza msafara wa laana. Mimi kama ni mimi hunipeleke, nitashuka. Tumefahamiana tena, mtakwenda kutafuta mtu mwingine yote, lakini nikigundua hivyo ndo ninapoatishiwa kwa magoma huko, basi mimi nitashuka. Na si mara nyingi mimi watu kunililia, wanaonililia wanakuwa watu. Na nimeambia ikiwa ninayoyasema hayana maana, hamthamini ila mpigaji dufu ndo wa maana kwenu, nendeni huko huko. Tumefahamiana. Lakini hata kuniambia hiyo harusi yako nimesema nisiambie, na harusi nyingi huwa siambii. Lakini watu wa zamani husema kwenye mbaazi deshi, mtamaliza wenyewe, au unasema haya. Watu wa zamani walikuwa na misemo hiyo. Tumefahamiana. Kwa hiyo ni kosa kubwa mwalimu kuongoza msafara huu, ni makosa mwalimu kuongoza msafara huu. Ni vizuri mwalimu anapotakiwa kwamba ukatusimamie ndoa yetu, basi atoe masharti yake. Anashindwa mwalimu na mganga wa pembe wara nini anayekuja kupiga ngoma, akakamata pembe akaenda huku huku, asema masharti yetu mbuzi mmoja, tumefahamiana, ili iliweko hivi, tupikiwe hiki nini. Mwalimu anashindwa kutoa nini tu, anagururwa kwa thamani ndogo ya kidunia, Misafara na msafara wa maasi. Akishuka kina mama wamevua nguo zao, wamenyoa manuski, aliyetia marangi kama wale, akafanana na kima wapi kule, la mradi balaa. Mwalimu anashindwa kusema. Sasa kazi yake ni mwalimu, ameona maasi kwanza awanasihi watu. Mimi hivyo sikubali. Kama nitawaona ni wale pale wenye kufanya maasi, nitasema. Tumefahamiana. Na kuna mtu mmoja alinialika mimi, hana bado mwalimu, usikose. Nikachukua mihadi, huenda nakuta rusha roho, na ile rusha roho yenyewe ilikuwa sijaiona hata nishafika kule nyumbani kwake ninakula, kumbe ana kikundi chake cha ngoma. Sema baada ya leo huyu ndio mwanzo na nini mwisho. Kwa hiyo yambaghi, inatakikana yahdhura al-aqda, wahudhurie kifungo cha ndoa ahlu taqwa, watu wacha Mungu, wasalahi, na watu wema. Kule kwetu sasa, ningesema kwetu kaskazini kuna mtindo. Hata juzi nilikuwa nasomesha darasa moja, nikaambiwa huu nao taarifa, kuna kadha. Kijana akienda kuoa kanzu yake inaingizwa girisi yote. Sijui kama nyinyi ndio mtasoma kwa shamba au wamesoma kwenu. Sehemu nyingine anapakwa tope harusi, anagaragizwa chini. Sasa nikapata habari watu wameshikiana migongo, atakayemgusa huyu leo, mimi mtoto wangu naozesha na muhusuni nini? Umeona wa ujinga wa vijana wa leo. Sasa anakuhusu nini? Unaumwa na nini? Mwenzako anakwenda kuoa, kanzu yake imetiwa udi, kapiga pasi, wewe unakwenda kuchukua girisi au mwili mbovu unamrushia. Umefahamiana? Tabia hizi zimekuwepo. Mimi nishakwenda kuozesha harusi, naona kijana mmoja kaja kama kwa matani, kaja kampiga ngumi ya mgongo ule harusi, akajipinda akasema, bana, pale nilistahimili ni harusi tu, lakini nilitamani nipigane. Akajipinda. Sasa ndo matani gani haya? Sasa vijana hawa kuwahudhurisha kwenye harusi inapata baraka. Au umechukua kundi la vijana, mko hapa mnaozesha, kuna kundi linapiga ngoma linawachezesha akina mama. Harusi kama hiyo ukinialika sikusamehe kirahisi, kwa sababu ndio nishakwambia pale kuna habari ndiyo. Tafadhalini mkinialika harusi zenu ziwe harusi, lakini kama mwenyewe unaona mtapiga rusha roho ngoma gani, niachilie hivi hivi niende na yangu. Tunafahamiana vizuri jamani, tunasema tukiwa tunaonana. Ukiamua unanialika harusi iwe harusi, tuende kama ni ibada, sio kwamba tunakwenda kumbe vile tunakwenda wapi, ni kwenye maasi. Tunafahamia na harusi kualika watu wema, sio naalika vijana tu masuruali ya miunoni, minywele rasta rasta tu, kwamba ndio upate sifa. Na hawa ndio ambao wakifika tu mke wako anampiga picha, unakwenda kurushiana maskani, unaona kitu hicho. Unafahamia? Na siku hizi kuna utaalamu, anaweza kuvuliwa nguo au haiwezekani? Inawezekana. Sasa katika ujinga wa wanandoa wengi huwa kaingia ndani mke wake keshapambwa akaruhusi watu kumpiga picha. Mimi nikikupeleka na kufahamisha kabisa, kwanza usiruhusi mke wako kupigwa picha na mtu yoyote, na mwambie kwamba wewe ukishakuwa mke wangu, hataki, ni halali kumpiga kibao kizito. Umefahamiana? Yeye wa kwake anapigwa picha na nani? Kwa hiyo hatutakii tu kuwa legelege, wewe mke wako anapigwa picha na vijana, picha za nini? Au ndo watu wengine wakaonyeshane, pengine ndoa iko hapa, basi picha ishafika Omani. Au unasema mimi siku moja nishaiona ndoa watu wanaonyeshana, basi wanawake wameinama ndoa wako pale kwenye ukumbi wa kuozesha, chupi zinaonekana. Niko Pemba naiona ile harusi, sio kwetu huku. Nikasema huu mwozeshaji kawa kipofu. Hata hawa wanawake basi kuambia ondokeni nyinyi, kama pambeni huyo harusi mtayarisheni. Wanawake ndio wameinama pale, chupi ziko nje, wanapiga picha shehe Shehe yuko tu, kuna ushehe gani wa maasi hatari, huwezi kusema kumwondosha mtu. Sasa na sisi tunaitwa mashehe ndio tunaochangia maasi mengine yafanyike. Huna ulazima kumpiga mtu wala kuni, lakini angalau sema, uondoshe ile dhima tu, kuwafikisha kuko kwa Mungu. Kwa hiyo tunaambiwa hapo, yambaghi, inatakikana an yahdhura al-aqda, wahudhurie kifungo cha ndoa ahlu taqwa, watu wa uchamungu, yani wachamungu, wa salahi, na watu wazuri, angalau wakiomba dua Mungu azikubali. Wayambaghi, na inatakikana alaina, juu yetu sisi, kadhalika vile vile, an nafraha, kufurahi, lianna alfaraha fi taati llahi taala, kwani hakika kufurahi katika taa ya Mwenyezi Mungu mtukufu, ibadatu, ni ibada, yuthabu alaiha alabdu, anayolipwa juu ya hiyo mja, almuslimu, aliye Muislamu. Yuthabu alaiha alabdu, hulipwa kwa taa hiyo mja, almuslimu, aliyekuwa ni Muislamu. Lakini tu tujue mbele bado kuna milango itakuja huko. Furaha ya Muislamu inatakikana ielekee kumtii Mungu. Kila unapofurahi umtii nani? Mungu. Mshukuru aliyekupa hiyo furaha. Si wewe unaweza kucheka, wenzako wanalia kwa kuumwa, kwa misiba. Sio kwamba furaha yako tena ipelekee kutukana kama walivyo wanaume wengi. Unaweza ukamkutia mwanamume garini anapiga kofi, kina mama wanaimba, amejishabihisha mwanamke maluni mkubwa, kwa sababu Mtume amesema laana Allahu almutashabbihina min arrijali binnisai, amewalani Mwenyezi Mungu wanaume wenye kujishabihisha na nani? Wanawake. Leo mwanamume ndo akiona wanawake wanachelewa kuimba, anaimba yeye. Ndipo unapoona maharusini mwanamume kalegeza sauti. Mambo ya kuimba harusini ni ya kike, nifahamiana. Ya nini mjipeleke kwenye laana kwa jambo lisilokuhusu? Mama yako kashindwa kuimba harusini, dada yako kashindwa kuimba nyimbo za uharusi, mke wako kashindwa kuimba nyimbo za uharusi, ndio umekwenda kuimba wewe mwanamume na ndevu zako, mwanamume kijana unalegeza sauti. Hii ni kujishabihisha na nani? Na wanawake ni kulaaniwa. Tusione haya mambo yameingia tu, lakini ni hatari. Wewe mwanamume unamfundisha uharusi nani mwanamke? Silikuwa usome ukamfundishe mke wako nyumbani? Ndiyo, nani mfundishe uharusi kwa kuimba? Nani? Mtu anatolewa aya kwenye mimba hasikii, inasoma hadithi ya Mtume hasikii. Ndio wewe mwaidhi nani kwa kuimba mama huyo mama mwanamume mzima wewe, inakuhusu nini? Mambo ya kike. Sasa haya mambo yameingia mjini, lakini si kwamba kiingiacho mjini sio haramu. Ule ni msemo batili. Tunafahamiana vizuri. Jamii hii inaelekea kubaya. Mambo ya kike kuimba nyimbo za uharusi ndio zimeundiwa vikundi mbalimbali na wanaume. Hii ni kupotea. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoagwa na Mama Aisha kwenda harusi, aliporudi aliwauliza, mlimwimbia? Na kama haya alikuwa kweli ni sunna, Mtume kafanya harusi ngapi? Yatakuja mbele hapo, ndio nimekuja tu, yana mlango wake. Kafanya harusi ngapi? Kuna nini kimefanyika? Kuimba imba ni mambo ya kike. Tena kule nyumbani unaweza ukapiga vigoma goma, utakuja mlango wake, na huku wanaimba, wanacheza, wanafundisha harusi. Sio baada ya hapo hajaisha, kuna siku maalum ya kwenda kuongeza maasi na kuzidisha nini laana kwenye hoja. Kwa hiyo tunatakikana tufurahi, tuchangamke harusi, lakini hiyo harusi yenyewe tujue kwamba halali inayokurubiana na haramu ni harusi. Tumefahamiana? Maana mama yako mdogo anaweza kukutania, unasemaje? Unakwenda kule kumchukua harusi, inawezekana utakaokutana nao ukataka kukimbiza uso wako. Kwa hiyo ni suna kufurahi, lakini furaha yetu iwe ni kwa kumtii Mungu. Alhamdulillah, kafikisha mwenzetu huu kwenda kuoa, sio mapaulo barabarani, mwingine kachukua lile hu hu hu. Kwa kule unakuta kundi barabarani kama la karibu maelfu ya watu, lina vijana hao, unaweza ukafikiria Kwamba ule mtindo kwa makafiri hujawahi kuuona. Je, hamjawahi kuona? Hamjapita barabarani? Tembeeni. Ni sehemu ya kusoma. Lakini zikifanya harusi tena mambo ndio huyo mwanachama. Basi kuna kundi huku la vijana sura hazina nuru kwa macho. Lakini huku nyuma huku wamefungasha. Kufungasha mnajua? Lugha kwetu. Mnajua kufungasha mnajua? Kuna kundi la wale ambao vifua vyao ndo vina nini? Mwanamume kenda mbele kenda nyuma anacheza. Lakini huku nyuma kuna kundi la wajane. Lakini kwa nyuma zaidi kuna kundi la wale kina mama wasiowasikia na waume zao. Lakini na kama itakuwa sio shule, kuna shule zima iko wapi? Iko nyuma. Kwa hiyo hii ndio mitindo iliyoenea hivi sasa, ambayo tunanyamazia kimya, tunapambana sisi kwa sisi tu, sijui huna balagha, huna nahau, sijui hapo umekosea, sijui hadithi dhaifu. Hata ikiwa hadithi dhaifu kaisema mamako, jiulize, hata ingelikuwa ni hadithi dhaifu kaisema mamako, ingelipasa uiheshimu hadi maneno haya kayasema nani? Mama. Sasa tumeshindwa, walimu wengi tumefilisika kutumia mitandao vibaya kwa kuoneshana kipaji. Wewe ukiwa unajua hili, si mwenzio atajua hili. Sasa ikiwa huyu kamtega huyu aikosee hadithi, huyu aikosee aya, huyu aje akatoa kisa, pengine wengine wamesema sahihi, wengine si sahihi, tutaelekea wapi? Wakati sisi mababa tunapigana. Sasa hili ni kosa, tunafahamiana vizuri. Kwa hiyo tunamalizia hadithi hiyo. Rawa Ibn Majah, amepokea hadithi Ibn Majah na Aisha kutoka kwa mama Aisha radhiyallahu anha, mradhi Mwenyezi Mungu, ani Nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akala, akasema Mtume, a'linu hadha nikaha, zitangazeni hizi ndoa. Unapooa wape taarifa wenzako, angalau msikitini wajue, wakuombee dua, wafurahi. Ingawa hadithi ni dhaifu, lakini kasema Mtume, nusu ya dini unakwenda kuikamilisha. Rawahu Ibn Majah. Alinu, Mtume anasema zitangazeni, zitoleni taarifa hadha nikaha, hizi ndoa. Tumefahamiana, ni siku ya kheri, ulimwengu unashuhudia kheri, ardhi inashuhudia kheri, watu wanaoana kisheria, toeni taarifa. Lakini ala kulli hali wakujue tu hivyo kwamba maasi yamekithiri kila kona, na sisi walimu tumetekwa na sheitani. Sheitani kawaacha watu wasiojua kitu, kahamia kwetu, kila mmoja mkali na kila mmoja anaangalia koseo la mwenzake, na hii si mafanikio, ni maharibiko, kwa sababu tutaacha ya msingi kuwakumbusha watu, kila mmoja atarusha ya ushujaa. Mimi wenyewe ni mashuhuda wazuri. Kwa hiyo kulingana na muda wetu tutaweka hapa. Almuhimu, tumesoma mlango wa kwanza, huu ni masuala ya kuwakilisha kwenye kifungo cha ndoa, na tukaanzia mlango wa pili ambao unahusu hapo ya kutoa taarifa wakati wa ndoa. Almuhimu tubadilike. Tukibadilika sisi, basi ni rahisi Mungu kuiongoza jamii, kwa sababu kioo chao wanachoangalia watu ni wewe mwalimu. Wakikukutia wewe ndio mzinifu, basi unawapa nguvu. Tufahamiane. Kwa hiyo tujitahidi, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi kwa kuyafanyia kazi hayo tunayosoma.
Amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbana zidna ilman warzuqna fahman wa atina ilman nafi'an wa amalan salihan. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la ma'ana shaqiyyan wa la mahruma. Waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana.